إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. ويقول الله سبحانه وتعالى: ألا لله الدين الخالص. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akieleza amri adhimu ambayo kwa ajili yake amewaumba na kuwaleta viumbe vyake katika huu ulimwengu, nalo ni lengo la kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Akiwaelezea ahlul kitab asema, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, hawakuamrishwa waliopewa vitabu kabla yenu na Yahudi wan Nasara katika vitabu vyao isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tena wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala amali yao, wasimshirikishe na chochote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakubali katika amali isipokuwa ile iliyofanywa kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Ala lillahi ad-dinul khalis, ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala dini iliyo safi kabisa, iliyo mbali kabisa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yawezekana watu wawili wamesimama katika safu moja, wasali swala moja, swala ya mmoja wao daraja yake iko juu katika mbingu za Allah subhanahu wa ta'ala, na wa pili wallahi swala yake yastahiki kutiwa ndani ya pipa lenye uchafu kwa sababu ya nia chafu aliyokuwa nayo. Hakuifanya ibada ile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa matendo yao watu hawa wawili ni yale yale, kilichotofautisha ni ile nia iliyo katika moyo wa kila mmoja. Ala lillahi ad-dinul khalis. Ibadallah, amali ya mwanadamu kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mpaka awe amemtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake, al-ikhlas. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akieleza maana ya ikhlas asema huwa ifradul haqqi subhanahu bilqasd fi al-ibada, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa malengo yako ya kufanya kila taa na ibada unaoifanya ikawa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kukubaliwa amali kuzunguka na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, muttafaqun alayhi. Hakika kila amali anayoifanya mwanadamu huifanya kwa malengo na nia. Ikiwa nia yake ni nzuri, atalipwa kwa uzuri wa nia yake, na kinyume chake asilaumu isipokuwa nafsi yake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mmoja atalipwa kulingana na kile kilichokuwa katika kifua chake, katika nia. Ikiwa ni nzuri, kesho atapata malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ikiwa nia ile ni chafu, hapati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yule anayetarajia kuwa atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala kesho, amlipe kwa matendo yake aliyofanya, falyamal 'amalan salihan, na afanye matendo mema yanayowafikiana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada anayomwabudu nayo subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ikiingia shirki ndani yake, kukawa na riya, kukosekana kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, ikakosekana ikhlas katika ile amal, basi atarejeshewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hana haja na amal kama hiyo. Nasallallahu alafiyata wassalam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله سبحانه وتعالى: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na amali yoyote ambayo mwanadamu amemshirikisha mwingine na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah ni mkwasi zaidi kuliko wale wanaoshirikishwa pamoja na yeye. Yoyote mwenye kufanya amali kama ile ndani yake akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala ataachana naye mtu kama huyu, na amali yake atamrejeshia mwenyewe, aende kwa wale aliyowashirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, aone watampa thawabu gani. Ibadallah, al-ikhlas ni jambo adhimu sana. Atakikana mwanadamu apigane na nafsi yake sana ili kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali zake. Na pamoja na kuwa mwanadamu aweze kufanya kila njia ili amali yake iwe ni khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala, baada ya hapo hatakikani kujiona kuwa bado ana ikhlas, bado apigane na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mtakabalie. Faman raa fi nafsihi al-ikhlas fa inna ikhlasahu yahtaju ila al-ikhlas. Yoyote anayejiona katika nafsi yake kuwa amekuwa na ikhlas, ajue kile alichokiona katika ikhlas chahitaji bado kufanywa ikhlas na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, miongoni mwa alama zinazoonyesha kuwa biidhnillahi ta'ala amal unaoifanya umeifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, adamu hubbi shuhra, kutopenda umashuhuri na umaarufu, jambo ambalo leo watu wengi wameingia ndani yake mtihani kama huu bila wao kujitambua, na hakuna kilichowaharibia watu ibada katika asri tunaoishi hii kama mambo ya kuvuta katika mavideo na mapicha katika ibada watu wanazifanya. Hakuna ibada anayoifanya mtu usipokuwa utamuona ameipiga picha ibada kama ile na kuitia katika mitandao. Ikiwa hii si riaa, nini maana ya riaa? Sallallahu alafiyatu wassalam. Ibadallah, miongoni mwa alama zinazoonyesha kuwa mtu ana ikhlas katika amali yake, an yukthira min a'mali sirri, akithirisha kufanya amali za siri baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo amali zake nyingi anazozifanya ajaribu kuziweka ni siri baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni alama nzuri ya kuonyesha ikhlas ya mtendaji amal kama huyu. Ibadallah, ni hatari sana. Waweza kufanya amal katika huu ulimwengu ukitarajia malipo makubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukifika kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya uovu wa nia uliyokuwa nayo katika huu ulimwengu, usikubaliwe hata amali moja. Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqul: ضرب النبي صلى الله عليه وسلم على فخذي فقال: يا أبا هريرة، هؤلاء الثلاثة هم أول من تسعر بهم النار. Hawa watu watatu, ewe Aba Huraira, ndio watu wa kwanza watakaochomwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Thumma dhakara qari'a al-Quran wal-mujahida fi sabilillah walladhi yunfiqu malahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja hawa watu watatu: msomaji Qur'an na mwanawachuoni ambaye alikuwa akinyoshewa vidole katika huu ulimwengu kuwa ni mwanawachuoni, na mujahid fi sabilillah, na mwenye kutoa sadaqa. Hawa wote kwa sababu hawakufanya lillahi subhanahu wa ta'ala, Allah ataamrisha wataburuzwa kwa nyuso zao ndani ya moto wa Jahannam. Waqadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an manthura. Amali zao kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa ni kama mfano wa vumbi lililopigwa na upepo, hawatapata chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Wallahi, kama kuna aya inayotisha sana kwa wale tunaofanya amali zetu kisha hatuchungi kuwa na ikhlas katika amali tunazozifanya, isikilize hii aya, wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Kesho utakwenda kukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hukuyapigia hisabu. Watarajia una malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa nia mbovu uliyokuwa nayo katika huu ulimwengu usipate chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, ibadallah, ni wachache sana watakaookoka na maradhi kama haya. Ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakaowachagua. Kwa ni juu yetu kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana al-ikhlas fi al-qawli wal-amal. Usighurike na wale watu wanaozungumza mazuri kuhusu wewe. Anta a'lamu binafsik, wewe wajijua zaidi nafsi yako na udhaifu uliokuwa nao. Muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akutakabalia amali yako, kwa sababu ni wachache watakaookoka na mtihani huu mkubwa wa riaa. Ibadallah, fal-ikhlas ikhlas, al-ikhlas ibadallah, katika amal tunazozifanya tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas katika amali zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna min ibadik al-mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.